Samia Suluhu Hassan amefanya mikutano yake ya kampeni katika majimbo ya uchaguzi kwenye mikoa ya Katavi na Rukwa na kuwaomba wananchi wa mikoa hiyo wachague wagombea wa CCM ili waunde serikali ya awamu ya tano ambayo itahakikisha inaendeleza ujenzi wa barabara za lami na ujenzi wa reli ya kati kati ya Kaliua na Mpanda hadi Kalema ili kusaidia wananchi kusafirisha bidhaa mbalimbali ikiwemo shaba kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusu uimarishaji wa huduma ya umeme, maji, huduma ya afya, Samia Suluhu amesema mipango na mikakati ya kuimarisha huduma hizo ipo tayari na kinachotakiwa ni wananchi kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi ili kiunde serikali ambayo itajali maslahi ya wananchi wote bila kujali dini, rangi wala kabila. Hii hapa ni taarifa yake Emmanuel Amasi kutoka mkoani Katavi.
Bila kupoteza muda, nimwombe katibu, lakini
Kwa sasa ni mwendo wa helikopta maarufu kama chopa, nia ni kuona CCM inapata ushindi wa kihistoria katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Katika mikutano yake ya kampeni katika mikoa ya Katavi na Rukwa, mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu amezungumzia jinsi ilani ya CCM itakavyosaidia walemavu na wazee kote nchini.
Tutamwangalia mlemavu kwa uwezo wake na sio ulemavu wake. Tutaangalia ana uwezo wa kufanya nini. Tutawaweka katika makundi ili tuwafanyie miundombinu na kuwatafutia mitaji ili waweze kuzalisha na wajitegemee. Lakini kwa upande wa wazee, tumesema wazee walioajiriwa serikalini na wale waliokuwa wakilima wamelitumikia taifa hili kwa siku nyingi, na kwa maana hiyo sasa hivi inafaa kutumia maisha yao ya uzee wakiwa katika mtiririko mzuri. Tumeamua serikali kujua idadi ya wazee, wapi wapo, wanamtegemea nani au wanajitegemea vipi. Na kwa wale ambao tutagundua wana hali mbaya ya kimaisha, serikali itatoa mafao kwa wazee kila mwezi ili waweze kuendelea na maisha yao.
Ili kuhakikisha mikoa ya pembezoni hapa nchini inaimarishiwa huduma ya usafiri, wananchi wa mkoa wa Katavi wanatangaziwa neema iwapo watachagua wagombea wa CCM kuanzia nafasi ya urais, ubunge na madiwani.
Sasa kwenye ilani yetu ya uchaguzi tumesema tutatengeneza reli inayotoka Kaliua kwenda Mpanda mpaka Karema, ambako Karema nako tutatengeneza bandari, bandari itakayorahisisha biashara ya shaba na biashara nyingine baina ya Tanzania na Congo DRC.
Makada wa CCM nao wakaeleza kiunaga ubaga kwa wananchi kwa nini wachague wagombea wa CCM.
Na mimi nawaomba wala msipotoshwe. Tuna tofauti kubwa sana kati ya CCM na vyama vingine, na mwaka huu tumewashinda kwa mbali sana. Tumewashinda kwa ubora wa wagombea na tumewashinda kwa sera. Kama pana mtu yuko upande mwingine, unajeruhi nafsi yako bure. Tangu Magufuli aingie serikalini hajawahi kushindwa kazi kwenye wizara yoyote ile, miaka 20. La pili, tangu aingie serikalini hajawahi kutiliwa mashaka uadilifu wake.
Nimekaa upinzani kwa miaka 20, hakuna mabadiliko. Sikuyaona mabadiliko, na mabadiliko hayawezi kuletwa na upinzani. Mabadiliko yataletwa na Chama cha Mapinduzi.
Kutoka Sumbawanga, Rukwa, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.